Mkutano wa leo sio wetu.
Today's service is not ours.
Mkutano wa leo mwenyekiti wake ni Presbyter Akuku, yeye ndiye mwenyekiti wa mkutano wa leo.
Today's service, the chairman of the service of today is Presbyter Joseph Akuku.
Kulingana na katiba zetu zinasema hivyo, mkutano wa section chairman ni presbyter,
According to our sectional protocol, the chairman of the service is the overseer of the section.
na sisi wote ni wageni wake.
And all of us, we are his guests.
Asante, Mungu akubariki sana.
Thank you so much. God bless you, sir.
So church, I want to take maybe just a few minutes to explain something that the Lord has put in my heart.
Ningependa nichukue muda mfupi sana kuwaelezea kile Mungu ameweka moyoni mwangu.
When people talk about Christian living or Christian life, they say so many different things.
Kama vile mnajua, watu wanapoanza kuzungumzia maisha ya Ukristo, wao husema mambo mengi zaidi.
Some people think after being baptized, you just need to be nice, be good, avoid sin, and then that's all.
Watu wengi hudhani kwamba unapookoka unakuwa tu mtu mzuri, unaacha dhambi, imetosha.
But Christian living is very simple to explain.
Lakini maisha ya Ukristo kwa kuelezea ni rahisi sana.
The Bible tells us in the book of Romans, Paul wrote and said, "Therefore, brethren, you got to offer your bodies as a living sacrifice."
Andiko linatuelezea Paulo alipoandika alisema ya kwamba basi ndugu zangu nawasihi ya kwamba mnafaa kujitoa kuwa dhabihu iliyo hai.
First of all, I want to thank God because he revealed this mystery, which is a mystery to others. He revealed it to us and we know the truth.
Nashukuru Mungu kwa sababu alipo kutoa ufunuo wa fungu hili alitufunulia pia hata sisi na ambao tunajua ukweli huu.
For us to know that there is one God and his name is Jesus, to some people is a mystery.
Kwetu sisi kujua kwamba Mungu ni mmoja, jina lake ni Yesu, kwa wengine bado ni fumbo.
I thank God because he loved us and he didn't want us to get lost.
Nashukuru Bwana ametupenda na hakuwa na mapendeleo kwamba tupotee.
There are so many people who claims to have the truth, but it is not truth.
Kuna wengi wanaokiri kuwa na ukweli ambao sio kweli.
The truth is when we know there is one God and we are baptized in his name and we continue steadfastly in apostles' doctrine.
Ukweli ni kujua Mungu mmoja na kusisitiza kutembea katika mafundisho ya kimitume.
And we are blessed because we know this truth.
Tumebarikiwa kwa maana tunajua ukweli huu.
In the beginning, we believed some things other than what we know today.
Mwanzo tuliamini vitu vingi kando na yale tunaoamini siku hii ya leo.
But I thank God because we have repented of our sins and we have been baptized in the name of Jesus Christ.
Ila nashukuru Bwana tumetubu dhambi zetu na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo.
And we have received the gift of the Holy Spirit.
Na tumepokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
If you are here and you have not been baptized in Jesus' name, this is the day.
Ikiwa uko hapa na hujapokea ubatizo kwa jina la Yesu, siku ni leo hii.
So we know the truth.
Tunajua ukweli, tunao ukweli.
We have the truth. We are custodians of the truth.
Na sisi ndio wale tumeubeba ukweli.
But now that is not all.
Ila hiyo tu haitoshi.
Paul is telling the church that they have to present their own bodies as a living sacrifice.
Paulo anawaambia kanisa kwamba waitoe miili yao kuwa dhabihu iliyo hai.
A living sacrifice, when we talk of sacrifice, it is not just giving.
Tunapozungumzia dhabihu sio kutoa tu.
Sacrifice is more than giving 10%, it's more than giving 20%, it's more than giving.
Dhabihu ni zaidi ya kutoa fungu la 10, fungu la 20, ni zaidi ya matoleo.
Sacrifice is to almost give it all.
Dhabihu ni kufika kiwango cha kupeana vyote.
Our God gave all.
Mungu wetu alipeana vyote.
He came and he died on the cross
Alikuja akafa msalabani
in order for us to be saved.
ili kwamba tuweze kuokolewa.
And now we are here and we belong to heaven, and there's no one who can say that we Are sinners.
Na sasa tuko hapa na sisi ni milki ya mbinguni, na hakuna mtu yeyote anayeweza kutushutumu kwa kuwa watenda dhambi.
If we are true Christians,
Ikiwa si ni Wakristo wa kweli,
then we have to be like Christ himself.
hivyo tuko na sababu ya kuwa kama Kristo mwenyewe ambaye alipeana yote.
He gave all. He did not give 10%.
Hakutoa 10%, hakutoa 20%, ila alitoa yote
Did not give 20%. But he gave all in order for us to be brought back to the garden.
kwamba tuweze kuletwa katika uungu.
And therefore, Paul now is writing to the church.
Na hivyo Paulo sasa akaliandikia kanisa.
This is after reminding them how they were grafted into the people of God.
Hii ni baada ya kuwaambia jinsi wamepandwa juu ya familia ya kiungu.
He was kind of reminding them that they were not originally people of God, they were grafted in.
Hii ilikuwa ni kuwakumbusha kwamba asilia yao ya ukweli haikuwa ya kiungu, bali wamepandwa katika uungu.
And so now he's showing them how to live a Christian life, how to be a true Christian.
Na sasa anawaonesha jinsi ya kuwa Mkristo wa ukweli.
To be a true Christian, it is not just being nice.
Kuwa Mkristo wa ukweli sio kuwa tu mtu mwema.
I have seen people who like walking, they humble themselves and they walk before people, even holding their hands, and they are trying to show people that is holiness or is Christianity.
Nimeona watu ambao wanajinyenyekeza, wanatembea kama wameshikilia mikono yao miwili kuashiria kwamba hiyo ndio njia ya Ukristo.
And there's some people who goes around giving poor people some things, and they think that's all they need to do.
Na kuna watu wanatembea wakiwapa maskini vitu wakidhani kwamba hiyo imetosha.
But I have come to tell the church today,
Ila nimekuja kuliambia kanisa leo hii,
and this is because time is over. Jesus is just around the corner. He's coming very soon.
na hii ni ya kwamba muda umetuacha, maana Yesu yu karibu katika pembeni pale.
And we have now to make sure that we do and we align ourselves with the things of God.
Na tuna sababu ya kuhakikisha kwamba tunaweka maisha yetu katika njia ya Mungu.
We can become church members.
Tunaweza kuwa washirika wa kanisa,
We love UPC. We can be baptized in Jesus' name.
tunapenda UPC na tunaweza batizwa katika jina la Yesu, ila hiyo sio yote.
But that is not all. Christian living is sacrifice.
Maisha ya Ukristo ni dhabihu.
Amen.
Amen.
That's all.
Ni hivyo tu.
If you want to explain this, it is very simple.
Ukitaka kuelezea ni rahisi sana.
What is Christian living?
Maisha ya Ukristo ni ipi?
It is sacrifice.
Ni dhabihu.
And sacrifice is more than just giving.
Na dhabihu ni zaidi ya matoleo.
The Bible says you present your bodies.
Biblia inasema ya kwamba itoeni miili yenu.
That is 100%.
Hiyo ni 100%.
You give yourself to the Lord.
Unajipeana wewe kwa Mungu.
And that is what we call Christian living.
Na hiyo ndiyo tunayoita maisha ya Ukristo.
Paul wrote and said, that is our reasonable service.
Paulo akaandika akisema, hiyo ndio ibada ya kumpendeza ama ibada inayokubalika.
There are so many things that we can do.
Kuna mengi ambayo tunaweza kuyatenda,
But when we learn to present our bodies as a living sacrifice, then that is the only reasonable service that we need to do.
ila wakati ule tunapojifunza kumtolea Bwana dhabihu, hiyo ndio ibada inayokubalika.
We read about the prophets
Tumesoma kuhusu manabii
and about the apostles, and when we follow them,
na kuhusu mitume, na tunapowafuata na kuwafuatilia, walipeana yote,
they gave all. They sacrificed themselves.
walijitoa kidhabihu wenyewe.
And that's why we are here where we are today.
Na ndio maana tupo hapa siku ya leo mahali tupo, kwa sababu kuna mtu alitoa dhabihu.
Because somebody sacrificed. But these days there are people and there is this lifestyle that I will do it if I want.
Kuna wakati huu wa sasa, kuna maisha na tabia fulani ya kwamba mtu anatenda kile ambacho anataka kutenda.
Yes, Pastor, you can preach, but I will do it if only I feel I want to do it.
Oh, mchungaji, uko na ruhusa ya kuhubiri, lakini nitatenda kama nitajisikia kufanya.
Pastor, you can teach about tithing, but I will give when I want to give.
Mchungaji, utafundisha kuhusu dhabihu ya zaka, lakini nitatoa wakati Niko tayari kutoa.
Yes, Pastor, you can teach, you can talk about fasting, but I will do that only when I have time.
Mchungaji, unaweza kuhubiri na kufundisha kuhusu maombi na kufunga, lakini nitafanya nikiwa na muda.
There are so many things we are doing in our Christian life only when we have time.
Kuna mengi tunayoyafanya katika maisha ya Ukristo wakati tuna nafasi yetu wenyewe.
It is something that it is written.
Ni kitu ambacho kimeandikwa, tunafaa kutii,
We are supposed to obey. We are supposed to follow.
tunafaa kuifuata,
But we will do it only when we have time.
bali tunatenda wakati tuko na muda.
We go to services only when we have time.
Tunaenda katika ibada wakati tuko na nafasi.
We go to prayer meetings only when we have time.
Tunaingia mikutano za maombi wakati tuna nafasi.
That is the plan from the devil.
Hiyo ni mipango kutoka kwa shetani.
He wants the church to follow that road
Shetani anataka kanisa lipitie njia hiyo ili aweze kuwapotosha.
in order to mislead them. But Christian living is sacrifice.
Maisha ya Ukristo ni dhabihu.
If it is praying, you got to pray as you are giving a sacrifice.
Ikiwa ni kuomba, unaomba kama unatoa dhabihu,
Not because you feel you want to pray, but you pray like a sacrifice.
sio kwa sababu unajisikia kuomba, lakini unaomba ni kama unatoa dhabihu.
Jesus prayed until the sweat turned into blood.
Yesu akaomba mpaka jasho ikawa matone ya damu.
I have never done that.
Sijawahi fanya hivyo.
I have preached many years.
Nimehubiri miaka mingi, nikafunga miaka mingi,
I have fasted many years. I have sweat so many times.
nimetoa jasho wakati mwingi, lakini jasho ya kawaida tu.
But just normal sweat. But Jesus himself, he prayed until sweat turned into blood.
Ila Yesu mwenyewe aliomba mpaka jasho ikawa matone ya damu.
Christian living is sacrifice.
Maisha ya Ukristo ni maisha ya kidhabihu.
Talk about praying.
Unaongea maombi,
You pray sacrificially.
unaomba maombi kidhabihu.
You don't pray because you are compelled to pray.
Hauombi kwa sababu umeshurutishwa, kushawishiwa.
During the last time of Jesus Christ,
Wakati za nyakati za mwisho za Kristo Yesu,
and especially when he was on the cross,
zaidi sana akiwa ametundikwa pale msalabani,
he talked to some individuals.
aliwazungumzia watu binafsi.
But I don't see why, and I don't understand why Jesus could forget to say something about Simon of Cyrene.
Na sioni ni kwa nini na sielewi sababu Yesu angesahau kumzungumzia Simeoni wa Kirene.
He never said anything about it.
Hakusema lolote kuhusu yule bwana.
And he seems to be the one who did more than anyone else.
Na inaonekana ni kama ni mmoja wale waliofanya zaidi ya wengine wote.
You know why?
Unajua kwa nini?
The Bible tells us that Simon of Cyrene was compelled.
Biblia inatueleza Simeoni Mkirene alishurutishwa.
He did do it from his heart.
Hakutenda tendo lolote kutoka kwa moyo.
Soldiers arrested him
Maaskari walimshika
and they forced him to carry the cross.
wakamlazimisha kubeba msalaba.
And when Jesus was on that cross,
Wakati Yesu alikuwa ameangikwa msalabani,
he taught one man, a thief,
akamzungumzia mmoja mwizi
and he told him, today you'll be with me.
na akamwambia, leo hii utakuwa na mimi.
And then he talked to John.
Na kisha akamzungumzia Yohana,
And he said, John, you see this woman? She's your mother, take her home.
akamwambia Yohana, huyu mwanamke ni mama yako, nenda naye nyumbani.
And then he talked to his mother, said, Mother, this is your son, go with him.
Akamzungumzia mama yake Mariamu, akamwambia, mama, huyu ni kijana wako, nenda naye nyumbani.
And while he was still going to Calvary, he talked to the women.
Alipokuwa anaenda pale Kalvari, aliwazungumzia wanawake
And he told them, stop crying for me,
na akawaambia, acheni kunililia mimi,
but cry for yourselves and your children.
ila jililieni wenyewe na watoto wenu.
But in all this, he did not mention anything about Simon of Cyrene.
Ila katika yote hakumtaja Simeoni Mkirene,
It is because he was compelled to do it.
kwa sababu alikuwa ameshurutishwa kufanya kile alifanya.
There is a law in military or police or wherever that a police can force you, can compel you to do something.
Kuna sheria katika jeshi ama serikali ama polisi, anaweza kukuamrisha kufanya kitu,
And therefore they use this law to compel Simon of Cyrene to carry the cross.
na wakatumia sheria ile kumshurutisha Simeoni Kirene kubeba msalaba.
Therefore, I've come to tell the church today,
Hivyo nimekuja kuliambia kanisa leo hii, Warumi sura ya 12
Romans chapter 12 is talking about us giving all,
inazungumzia kutoa yote,
that we present our bodies
ya kwamba tupeane miili yetu kama dhabihu mbele za Mungu.
as sacrifice before God. He called us, He saved us, and therefore we have to offer ourselves.
Alituita akatuokoa, na hivyo inatupasa kujitoa wenyewe.
If it is serving God, it has to be a sacrifice.
Ikiwa ni kumtumikia Bwana, inafaa ikawa ni dhabihu, maana dhabihu ni wewe kutenda jambo mpaka unahisi uchungu.
Because a sacrifice is you doing something until you feel pain. Sacrifice is you giving until you feel pain.
Dhabihu ni kutoa mpaka uhisi uchungu.
Sacrifice is you serving God until you feel pain.
Dhabihu ni kumtumikia Bwana mpaka uhisi uchungu.
That is what God wants us to do.
Hilo ndilo Bwana anataka tufanye, na hiyo ndio maisha ya Ukristo.
And that is Christian life. I beseech you, brethren,
Ninawaombeni ndugu zangu,
by the mercies of God, that you present yourselves, you present your bodies as a living sacrifice.
kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu, toa miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
When it comes to giving to the work of God,
Inapokuja kutoa kwa kazi ya Mungu, haufai kushurutishwa.
you don't have to be compelled to do that. You give sacrificially.
Unatoa kidhabihu, unatoa kidhabihu.
You give sacrificially. There is a lady in the Bible, her name is Hannah.
Kuna dada katika maandiko jina lake ni Hana.
Many years she cried
Miaka mingi akalia
because she needed a child.
kwa sababu alihitaji mtoto,
And God gave him a child.
na Mungu akampa mtoto.
Then what happened?
Kisha kilichofuatia,
Hannah gave 100%
Hana akatoa 1% dhabihu.
sacrifice. Israel needed sacrifice.
Israeli walihitaji dhabihu.
Hannah had all the reasons to keep the boy.
Hana alikuwa na sababu zote ya kumweka, kumuhifadhi mtoto,
He's the firstborn after so many years.
maana alikuwa mzaliwa wa kwanza baada ya miaka mingi,
But she decided to give him to the Lord.
ila akapendelea kumpeana kwa Mungu.
Christian living is sacrifice.
Maisha ya Ukristo ni dhabihu.
Everything we do, it has to be sacrifice.
Vyote tunavyofanya inafaa kuwa dhabihu.
You've got to do it with all your heart.
Inafaa utende kwa moyo wako wote.
In other words, sacrifice is when you do something with all your heart.
Kwa maneno mengine, dhabihu ni wakati unatenda kitu, unatenda kwa moyo wako wote.
That is what we call sacrifice.
Hiyo ndiyo tunaita dhabihu.
If it is attending church services,
Ikiwa ni kuhudhuria mikutano ya kanisa, fanya kidhabihu,
you got to do it sacrificially. You got to do it with all your heart.
fanya kwa moyo wako wote.
There are so many people who does not attend church as it is supposed to be.
Kuna wengi hawahudhurii kanisa jinsi ipasavyo.
They come to church when they don't have something else to do.
Wahudhuria ibada wakati hawana shughuli zingine.
They come to church because they don't have something else to do.
Wanahudhuria ibada maana hakuna kingine cha kufanya.
But if you are a Christian, you got to offer yourself as a living sacrifice.
Bali kama wewe ni Mkristo, inakupasa kujitoa kama dhabihu iliyo hai.
100%.
100% 100.
Give yourself to the Lord, and God will bless you.
Jipeane kwa Bwana na Mungu atakubariki.
If it's about loving one another,
Ikiwa ni upendo kwa ajili ya mwingine, itoe kwa upendo wa kidhabihu, penda kwa moyo wote.
it has to be sacrifice. You love with all your heart. There are some people, they will love you because you love them.
Kuna watu watakuonesha upendo maana unawapenda.
If you don't love them, they don't love you.
Kama huwapendi, hawakupendi.
Hallelujah. That is not 100%. That is not sacrifice.
Hiyo sio dhabihu.
But remember, Romans says,
Kumbuka
present your bodies as a living sacrifice.
Warumi inasema itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
We got to love them with all our hearts,
Inatupasa kuwapenda kwa moyo wote,
because that is the second commandment.
maana hiyo ndio amri ya pili.
If it's loving God, we got to love Him sacrificially with all our hearts.
Ikiwa ni kumpenda Mungu, tumpende kidhabihu kwa moyo wetu wote,
And that is Christian living.
na huo ndio maisha ya Ukristo.
You can explain this so simply.
Unaweza elezea mambo haya kwa njia rahisi,
It is just offering yourself as a living sacrifice.
ni kujitoa mwenyewe kama dhabihu iliyo hai.
If it's about fasting, you don't have to eat until the pastor makes an announcement.
Ikiwa ni kuhusu kufunga, si ati ungojee mpaka mchungaji atoe matangazo,
You don't have to eat until everybody else is fasting.
si ati ungojee
Amen.
Amen.
Am I losing somebody or we are together?
Je, tuko pamoja?
Hallelujah. What is Christian living?
Maisha ya Kristo ni nini?
In the Bible school, we teach so many things about Christian living.
Katika shule ya Biblia tunafunza mambo mengi kuhusu maisha ya Kristo.
But to you, church, it's very simple.
Lakini kwenu kanisa ni rahisi sana.
Just present yourselves as a living sacrifice.
Itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai.
Everything that you do,
Vyote vile mnavyofanya inapaswa kuwa dhabihu.
it has to be a sacrifice. Everything that you do, it has to be a sacrifice.
Vyote vile unafanya inafaa kuwa dhabihu.
I have just mentioned a few, but there are so many other things.
Nimetaja tu vichache, bali kuna mambo mengi sana
They have to be done in a sacrificial way.
ambayo inapaswa kutendwa katika njia ya kidhabihu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And may the Lord bless you.
Na Mungu wa amani apate kuwabariki.